Watu walio karibu na wakili Paul Gicheru aliyefariki Jumatatu jioni nyumbani kwake Karen wamepuuzilia mbali madai kuwa huenda alipewa sumu na kusema kwamba alipatikana akiwa amefariki nyumbani kwake. Gicheru aligonga vichwa vya habari baada ya kujisalimisha mwenyewe mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kujibu madai ya kuwahonga mashahidi dhidi ya Rais William Ruto na Joshua Arap Sang. Willy Lusige, mtazamaji, yuko katika studio zetu za katikati ya jiji, tuungane naye moja kwa moja. Lusige, uko na yapi ya kusema kuhusiana na taarifa hii?
Kesho Wakenya waliweza kutamaushwa na habari hapo jana kwamba wakili Paul Gicheru alikuwa amefariki mida ya saa 1 jioni kutokana na kile ambacho kilitajwa kwamba alipatikana nyumbani kwake ameketi sebuleni akiwa anatokwa na povu, na mwanawe ambao alikuwa anaishi naye pamoja ndo aliweza kupiga mayowe, na baadaye maafisa wa polisi wakaweza kufika na kuweza kuondoa mwili wake na kuweza kupeleka katika hifadhi ya wafu ya hapa Lee. Lakini la msingi zaidi, leo tumekesha pale nyumbani kwake na kile ambacho kinajiri ni kwamba aliweza kuwa anapumzika nyumbani kwake jana na akawa amelala, lakini baadaye mwanawe alipoenda kumtazama ndipo aligundua kwamba alikuwa amefariki, na manake akaweza kupiga mayowe kuwaita majirani ili waje waweze kumsaidia. Lakini la msingi zaidi ambalo limeweza kujitokeza, tulikuwa tunatarajia huenda familia ingeweza kuzungumza na vyombo vya habari, lakini kukawa na hali ya kutoelewana, manake mwanzo alikuwa anaishi peke yake katika eneo hilo la Karen ambako ni nyumbani kwake hapa jijini Nairobi, lakini kwa muda mrefu amekuwa anatekeleza majukumu yake akiwa kiwakili kule mjini Eldoret. Kwa hivyo mkewe pamoja na familia yake walikuwa kule Eldoret na watoto wake wengi wanaishi kule ughaibuni, hususan taifa la Uingereza. Kwa hivyo bado hawajaweza kuwasili katika jiji la Nairobi kuweza kuzungumza na wanahabari na kuelezea cha kimsingi zaidi kipi kilichojiri. Lakini wale ambao waliweza kuwepo pamoja na majirani wanasema waliweza tu kupokea mayowe kutoka kwa mwanawe na akaweza kukimbia kuweza kumsaidia, lakini katika ile hali ya ate-ate ya kuweza kujaribu kuona ikiwa angeweza kurejesha hali zake, pia mwanawe akaweza kupoteza fahamu kwa kile ambacho wao wameweza kutaja labda ni mshangao wa kuweza kuona kwamba babake alikuwa amefariki ghafla. Kwa hivyo pia yeye aliweza kukimbizwa hospitalini, lakini tunaambiwa aliweza kuondoka manake hali yake haikuwa mbaya. Maafisa wa polisi pia kwa upande wao hawajasema mengi, kile ambacho wameweza kugusia tu ni kwamba kutokana na kwamba wao hawana uwezo wa kuweza kudhibitisha ni kipi kilichosababisha kifo cha wakili Paul Gicheru, wamesema wanasubiri familia iweze kufika na ikiwa itaweza kutoa ruhusa kwamba aweze kufanyiwa upasuaji, basi mwanapatholojia ambaye ataweza kufanya upasuaji huo ataweza kuandaa ripoti ambayo itaonyesha labda ni kipi kilichojiri kuhusiana na kifo cha Paul Gicheru. Lakini wengi watauliza mbona kifo chake kimekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa Wakenya? Ni kutokana na jukumu ambalo alikuwa anatekeleza katika kesi ya ambayo ilikuwa inawahusisha wale Ocampo sita ama ile orodha ya watu sita waliotajwa na Ocampo mwaka 2000 baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 kwamba waliweza kuhusika na machafuko ya kisiasa yaliyoshuhudiwa nchini Kenya mwaka 2007, na baadaye mahakama hiyo hiyo ya ICC kule Hague ikaweza kutoa ilani ya kuweza kukamatwa kwa Paul Gicheru mwaka 2015 mwezi Machi kwa madai kwamba yeye alitumika kuwashawishi wale ambao ni mashahidi waliofaa kutoa ushahidi wao dhidi ya rais wa sasa William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Sang ambao walikuwa pia wametajwa katika ile kesi. Kwa hivyo mahakama ya ICC ikadai kwamba waliweza kutumika kuwahonga mashahidi ili waweze kuondoa ushahidi wao dhidi ya William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Sang. Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kinajiri, ilani ilikuwa imetolewa miaka 5 kuanzia mwaka 2015, lakini Gicheru mwenyewe mwaka 2020 mwezi Novemba akaweza kujiwasilisha kule Amsterdam mbele ya ile mahakama ya ICC ili kutoa ushahidi wake na kwamba kile ambacho alikuwa anataja labda yeye aliona hakuhusika na madai hayo. Kwa hivyo kesi hiyo iliweza kuanza mwezi Novemba tarehe 6, lakini ikaanza rasmi mwaka huu mwezi Februari, na kesi ikaweza kusikizwa kwa miezi kadhaa, alafu baadaye mwezi Juni ndo mahakama hiyo ya ICC ikaweza kukamilisha kusikizwa kwa kesi hiyo, na kile ambacho kilikuwa kimesalia ilikuwa tu ni mahakama hiyo kuweza kutoa uamuzi ikiwa anakosa, na ikiwa angeweza kupatikana na kosa alikuwa anatarajia kufungwa kifungo ambacho Kipiti miaka 5. Kwa hivyo kifo chake kiliweza kuwashangaza wengi, baadhi wakihisi kwamba huenda kinahusiana na kesi hiyo, lakini kutokana na ndugu na jamaa ambao tumeweza kuzungumza nao na marafiki wake wa karibu ikiwemo wakili John Khaminwa, wameweza kugusia kwa undani kile ambacho wao wanasema hawadhani aliweza kuuawa kutokana na chakula, hususan kwamba tumeweza kuona kwenye mitandao ya jamii watu wakisema huenda alipewa sumu. Wao wamepinga hilo, maanake wanasema jana hakuwa amekula wakati ambapo alikuwa anafariki, na wanasema huenda tu ni hali ya kimaisha ambayo ilikuwa inamsumbua, maanake wanasema katika siku za hivi karibuni alikuwa na msongo wa kimawazo, na pia mwanawe ambaye alikuwa anatajwa sana katika mitandao jamii kwamba labda pia yeye alikula chakula na babake ambacho kilikuwa na sumu, imeweza kuonyeshwa wazi kwamba yeye hakuweza kuwa amekula kile chakula na hakukuwa na chakula chochote. Kulingana na wale marafiki, wanasema yeye aliweza kupata tu mshtuko baada ya kufahamishwa kwamba babake alikuwa amefariki, ama alipoona kwamba babake alikuwa amefariki. Kwa hivyo kwa upande wa familia bado hatujaweza kupata ripoti kamili, labda kwa upande wao ikiwa wako tayari kuweza kumfanyia upasuaji marehemu Paul, lakini kile ambacho tutakuwa tunasubiri ni kuona ikiwa wataweza kuzungumza na vyombo vya habari na ikiwa ule upasuaji utaweza kufanywa, labda uchunguzi huo wa wanapatholojia utaonyesha ni kipi kilichosababisha kifo chake Gicheru. Lakini kando na hayo, aliweza kuzungumza kwa niaba ya familia pamoja na marafiki wa Paul Gicheru, wakili John Khaminwa ambaye pia aliweza kuwa wakili wake, na kusema hiki ambacho kinafuata ndio ilikuwa kauli yake kuhusu kifo cha Paul.
As if he was not himself. Yeah, he was in a stressful condition, it appears at some stage and so on. Yeah, for that's what I'm able to gather. And what I'm reading in social media that he probably ate some food and so on, it doesn't appear to be so. Yeah. And the son who is now in the hospital, it appears to me that he was just shaken and struck, seeing his father dying, and that may have affected him very adversely. There was no lunch at all, from what I'm able to gather. There was nothing of the sort. That seems to be, invented by some other people, probably the media. Yeah, it doesn't appear as if there was lunch at all. It had nothing to do with the lunch at all. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, tunatumai kwamba ukweli utaweza kubainika. Mola ilaze roho yake penye wema. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amefanya kikao chake cha kwanza kabisa na baraza la mawaziri takriban majuma mawili tangu alipoapishwa. Baraza hilo la mawaziri ni lile lililokuwa linahudumu kwenye serikali iliyopita.
To this meeting this morning. Father, we have the agenda of our nation to discuss. We commit Kenya to your good hands, Heavenly Father, and we commit every plan. Since I am the one who asked for the move.
Na bila shaka mtazamaji, kina cha taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1, na vile vile kuna ile subra subra ambapo Rais William Ruto wakati wowote huenda wiki hii atakuwa anatangaza baraza lake jipya la mawaziri. Na familia za maafisa wa polisi waliouawa baada ya kushambuliwa na wezi wa mifugo katika kaunti ya Turkana sasa zinaitaka serikali kutowatuma maafisa wa polisi wenye umri mdogo na ambao hawajahudumu kwa muda kwenye maeneo hatari. Miongoni mwa maafisa wawili waliouawa ni Boniface Muthii mwenye umri wa miaka 22 kutoka eneo la Kiamanyeki, Mwea Mashariki, pamoja na Benson Macharia pia mwenye umri wa miaka 22 kutoka eneo la Kiandieri, kaunti ya Kirinyaga. Wawili hao walikuwa wamehudumu kwa muda wa miezi 9 peke yake katika idara ya huduma kwa polisi.
Sana kuona kwamba ni kijana mdogo ambaye amekuwa vizuri, kijana ambaye amekuwa ni kijana mtiifu, alikuwa baraka hata kwa wazazi wake, na hata wakati alipata kazi ya serikali, hata mji mzima, kijiji mzima ilifurahia. Kwa hivyo tuko na
Naam, mtazamaji, kunradhi, hiyo taarifa utaipata kwa kina. Kwa sasa nataka tupate taarifa ya